Kwamba anatafuta tu kuweka tu ule usawa kuonekana alimsaidia Mshua, lakini kitu kama hicho hakipo. Mkubwa mwenyewe alijitoa kwako kufikisha sanaa yako hapo. Kwa hiyo yeye anavyougua unashindaje kujitoa? Unasikiliza maneno ya watu eh? Mbona yeye hajasikiliza maneno ya watu, alipambana mwanzo mwisho kutoa talenti yake kutoka huko uvunguni mpaka kufika hapo ilipo. Monde anafanya show, Mkubwa Fella analala kwenye makaburi. Nyumbani mzee haonekani, analala kwenye makaburi ili show ijaze. Monde anafanya show Diamond Jibrili, Mkubwa Fella kalala kwenye makaburi.
E bwana, Rich Media mitaani tena, na leo tumefanikiwa baada ya kumsikia jana mmiliki wa Wasafi Media ambaye ni msanii ambaye zamani alikuwa chini ya meneja Mkubwa Fella. Kuna kipindi yalitokea matatizo ambayo alilazimika mtoto wa Mkubwa Fella kuzungumza, ni kama Diamond amekataa kumsaidia baba yake. Na jana Nasibu aliulizwa. Tunarudi kwako, kwanza habari za muda mrefu,
Da, fresh, alhamdulillah.
na Faza anaendeleaje sasa hivi?
Mungu anamsaidia, anakava, kwa hiyo maendeleo yake mazuri, tunapambana atakava soon tu kwa sababu hali yake iko vizuri kidogo, alhamdulillah.
Bwana, hali yake?
Anaendelea vizuri.
Jana ulimsikia Nasib?
Nimemsikia Nasibu alichoongea, nimemsikia.
Nasib anadai kwamba aliandaa mpaka grupu la WhatsApp kwa ajili ya kumchangia Fella. Akamwambia operation manager wa ile grupu kwamba ikija bili ya Fella hata usiniulize mimi, wewe lipia tu. Anaonyesha amejitoa, lakini nimeshindwa kuthamini kile alichokifanya. Ukiwa kama mtoto, hii unaiweka vipi?
Hasa ukiangalia hata kwa dai ukubwa wake, kweli ni sahihi kuandaa grupu la nini kabisa kwa ajili ya kumsaidia Fella. Ukiangalia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwamba yeye angejitoa alikuwa anamaliza tu peke yake kulipo kuandaa grupu sijui la nini la nini kwamba anatafuta tu kuweka tu ule usawa kuonekana alimsaidia Mshua, lakini kitu kama hicho hakipo, kwa sababu hicho ukiangalia anakuja tu, kuna trend ambayo ilitokea hapa. Kwa hiyo kwa nini ameongea muda huu na muda gani umepita? Kwa nini asingeongea tokea mwanzo tulivyosema msaidie Mkubwa Fella? Amekaa kwa kukulileti muda gani? Almost mwezi mzima, ushaona? Kwa hiyo amekosa point, na hii amekuja kuongea hivi kutoka na trend ya nyumba yake ya api kuzimwa na nguli wa mziki baina ya Kiba na Beni, umeona? Kwa hiyo amekuja kujitetea kupata kidogo apate afueni ndo huruma, apate huruma kuzima zile trending kidogo, aje kupata pointi yeye apate huruma, watu wamsikilize. Kwa nini hiyo habari ya Mkubwa Fella imeongelewa mwezi mzima, ndo leo anakuja kusema kweli leo nimemsaidia? I make sense.
Katika mazungumzo yake ambapo Nasib jana anadai kwamba alikuwa anajitoa sana kwenye kugharamia vitu vingi sana katika matibabu ya Fella, huku akisema kwamba ni mtu ambaye amemsaidia sana kimaisha, hususan alikuwa meneja mtu wa karibu. Akasema kwamba kitu ambacho kilimfanya a step back ni pale ambapo watu walisema kwamba bwana, sisi hatuwezi kuchangia kwa sababu Diamond yupo anamaliza kila kitu, kwa mpaka watu wakashindwa kutoa michango, afu mdogo yeye anajitoa, anakuja maneno ni kwamba hausaidii, umekaa unachotoa kitoshi. Akaja kwamba anaona anachokitoa ni kikubwa, lakini maneno watu walivyomnyong'onyesha akaamua a step back. Hii unaona kwamba ukiwa kama mtoto kwamba aliwaacha kwenye hali ngumu kama aliwatelekeza hivi.
Sahihi, kwa sababu una stay vipi baki wakati mkubwa mwenyewe alijitoa kwako kufikisha sanaa yako hapo. Kwa hiyo yeye anavyougua unashindaje kujitoa? Unasikiliza maneno ya watu eh? Mbona yeye hajasikiliza maneno ya watu, alipambana mwanzo mwisho kutoa talenti yake kutoka huko uvunguni mpaka kufika hapo ilipo eh? Na kusikiza maneno ya watu. Kwa nini yeye anasikiliza maneno ya watu kumuuguza mzee eh? Ibidi ajitoe, hata watu angeongea vipi ajitoe mpaka hali yake ikave. So unarudi nyuma baada ya kusikia watu eti wewe umsaidii kwa chochote. Kweli una nia kumsaidia? Alikuwa ana nia, ndio maana akarudi nyuma, kwa sababu alikuwa anafanya ili aoneshe watu. Sasa wale watu walivyomwambia hafanyi kitu, akaona mimi nafanya kwa ajili ya watu, alafu hawa watu wananiambia sifanyi kitu, ndio maana akarudi nyuma. Angekuwa anafanya kutoka moyoni kwa sababu ya kumsaidia mzee anavyoumwa, asingerudi nyuma na asingesikiliza watu, angepambana mpaka mzee akave apone, asingewasikiliza watu. Kwa nini unarudi nyuma eh? Kwa maana wewe unasikiliza sana maneno ya watu. Huyo huyo unaosikiliza maneno ya watu alipambana na sanaa yako akumsikiliza mtu. Walimwambia Monde hawezi kuimba, anabana pua, lakini mzee hakuwahi kuyasikia hayo maneno. Alienda gani Jino kwa jino mpaka pale Dai leo unamsikia pale amekuwa bigi, kila mtu anamuona amekuwa bigi kwa support ya mzee ya Mkubwa Fella. Nikianza kuongea hapa maneno mengine utasema basi, kwa sababu ilifikia pointi Monde anafanya show, Mkubwa Fella analala kwenye makaburi. Nyumbani mzee haonekani, analala kwenye makaburi ili show ijaze. Monde anafanya show Diamond Jibrili, Mkubwa Fella kalala kwenye makaburi ili watu waende. Kujitoa kwa ajili ya sanaa ya Diamond.
Sema kweli.
Mimi si ndo nakwambia, mimi si ndo nakwambia, najua haya yote nakwambia. Afu leo unarudi nyuma kwa sababu mzee anaumwa, unashindwa kumuuguza, unasikiliza maneno ya watu, unashindwa kupambana naye hadi hali yake ikave. Yeye akusikia hayo mwanzo. Afu leo wewe unasikiliza watu. Kama unajitoa kweli kwa ajili ya afya mzee, kwa nini unasikiliza watu? Kwa nini unasikiliza watu? Kwa sababu wewe unasikiliza watu au muuguzi mzee, unafanya kwa maanisha watu kwamba mimi namsaidia, lakini lengo lako sio kumsaidia. Sijui unafahamu? Lingekuwa lengo kumsaidia usingesikiliza ya watu. Mzee hakuwahi kusikiliza ya watu. Monde anafanya show, ipo tayari mzee aache kulala nyumbani, anaenda kulala makaburini ili show ya Monde ijaze. Unakumbuka kuna show aliifanya sijui Diamond GB sijui ukumbi gani, Monde aliuza viti hadi milioni 10. Unaikumbuka ile show?
Social alopiga kwenye kama sikoseni hoteli au ukumbi wa so Serena ni
Wa Serena sijui ya ukumbi gani sijui posta hapa nyuma.
jina lake linakuja na kama mada, yani mada.
Ela mada kitu kama hiko, aliuza hadi viti milioni 10. Umeona? Ile Mkubwa Fella alilala makaburini.
Eh? Fela huyu huyo.
Ili Fella huyu huyu la siri yangu sitaki nikwambie.
Kinondoni au?
Aliacha kulala nyumbani, alienda kulala makaburini ili show ifane. Umeona? Ili viti viuzwe na ile show ilienda mapu, umeona? Imeenda on trend kwa sababu ya Mkubwa Fella yote, sio kwa sababu ya Dai kuperform, Mkubwa Fella kuyafanya hayo. Ushaona?
Kwa leo unawasanua Tanzania.
Leo nasanua wajue kabisa zile show zilikopo zinajaza. Zinajaza, Monde anajaza zile, anapiga Serena, anapiga wapi, anajaza kwa ajili ya Mkubwa Fella, miundombinu yake. Ushaona? Alikuwa anapigana yeye ndo kamati ya ufundi, alikuwa halali nyumbani analala makaburini, nakwambia chukua.
Kwa hiyo Bigi alikuwa na kamati yake ya ufundi. Mmoja wapo miongoni mwao ni meneja wake.
Ni Mkubwa Fella. Kwa nini tufiche? Ni Mkubwa Fella. Lichi wewe umesoma, nikikwambia kabisa ili swala unalijua, umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa hapasi kurudi nyuma au hapasi kumkasiji kamati ya nini ya nini ya nini. Yeye alikuwa apigane ng'adu kwa ng'adu hadi afya ya mzee ikamilike na asiongee.
Sasa Watanzania wanakuja na swali. Wanasema kwamba hapa sasa hapa twende taratibu ili Watanzania waujue ukweli, tusiwafiche. Palipokuwa na nyeupe tuwaambie nyeupe ipi. Wanasema kwamba ukimtoa bi mkubwa wako wewe ambaye ndo mke wa Fella, ambaye ndo anamuuguza huduma, kumpikia, kunini na vitu vingine vingi, ni mtu gani mwingine alijitoa aidha kwa pesa au kwa muda wake kumzidi Bigi?
Wakina Mbosso wanaonekana mpaka leo. Mbosso tunamshukuru Mungu, Mbosso kajitoa kushinda hata Bigi ambaye anaongea na leo. Mbosso hajai kuongea hata sehemu. Na watu kibao wamejitoa kushinda Bigi na hajai kuongea hata sehemu. Bi mkubwa mwenyewe kajitoa kushinda hata huyo Dai, mpaka leo tunashukuru anajitoa na hajai kuongea sehemu. Dai leo unaongea ili iweje? Kaa kimya, kwa sababu wewe ukiongea it makes sense. Ungekuwa bora, ungekuwa hadi leo unapambana kwa afya yake, ungekuja kuongea tungeona kweli, lakini umerudi nyuma kisa maneno ya Tanzania. Wewe unamuuguza mtu wa Tanzania hawaishi kuongea, wewe wakiongea Tanzania ndo unarudi nyuma. Tuseme angekuwepo Mkubwa Fella hajapambana hadi leo, Bigi nani angekuwa anamjua? Angerudi nyuma leo mpaka leo Dai angefika hapa? Asingefika, hamna mtu ambaye angemjua. Kwa hiyo yeye amshukuru sana Mkubwa Fella, na hao watu nakwambia hao ndo hao walijitoa, na hadi leo tunashukuru wanajitoa kwa ajili ya afya ya mzee.
Nikimnukuu Bigi kwenye interview yake hapo jana, amesema kwamba kwake yeye akisikia mtu anaumwa ugonjwa ni issue sensitive sana. Hata ukimkuta na milioni 100 kwenye mfuko, ukamwambia bwana fulani anaumwa, basi yote anakupa, kwa sababu anaamini kwamba pesa ipo, pesa inatafutwa, pesa itapatikana.
Na mwisho wa siku wote tutaondoka, tutakufa, maana yake tutazikwa. Hakuna pesa itakayotusaidia hapo. Ndio maana anakea sana issue ya ugonjwa. Na alisema kwamba yeye alikuwa amemsaidia sana Fella. Kwa kipindi alisema kwamba alitoa dola 15,000 10,000 kama nakumbuka vizuri. Akampa mke wa Fella. Mke akauliza kwamba hii ya matibabu, akamwambia hii ni kula tu matunda ya matibabu, niletee hiyo bili nitalipa mimi. Mtu ajitoe kwa namna gani sasa? Kama mpaka hiki ambacho anakiongea anakisema kwa watu, watu ni kama wa appreciate, hawaheshimu.
Na ile dola ya kutoa yeye, kuna brother alitoa ambaye alitoa kwa jina na muhifadhi kidogo na mheshimu kwa jina, simzizi kumtaja. Alitoa ile dola kumpa Monde, umeona, ili ampe bi mkubwa, kutoa yeye katika mfuko wake direct, umeona. Na alivyotoa ile dola akusema kwamba hela nimempa yule brother aliotoa, ule ni mdau tu mkubwa katika industry hapa hapa Bongo, ndo alitoa ile hela ili imsaidie bi mkubwa katika
Hapo kwanza kuweka sawa ni kwamba alivyotoa yeye Bigi akusema kwamba hii nimepewa na fulani.
Akusema yeye kwamba hii katoa brother fulani, umeona, katoa aonekane kama katoa yeye, kumbe ile hela kuna brother ametoa, ni mdau mkubwa tu hapa Bongo, siwezi kumtaja, umeona. Hata yeye mwenyewe ili analijua, lakini yeye alitoa ili aonekane yeye direct ndo katoa ile hela, kumbe hakuitoa yeye. Ushaona kitu kama hicho, kwa sababu anaendeleza sifa, umeona, kuendeleza sifa ndo inamponza dai, umeona. Hela anatoa mtu mwingine, afu yeye asemi, anakuja kusema ametoa yeye, kumbe vitu viwili tofauti.
Sasa ukiwa kama mtoto, nyakati hizi ambazo unasikia maneno haya yakiongeleka tena na Bigi, yaani kwamba inakunyong'onyesha kwa namna gani? Vile ukitembea unakisikia Bigi anasema amefanya hiki, alafu unaona kama mbona sio hiki, ile ni kama mtoto ile, au kifamilia pia mkikaa huwa mnazungumza nini?
Inakata mudi, ila mwisho wa siku unaona, kwa sababu mzee katika hali hii bora ukae kimya, iendelee tu, muendelee kumuguza mshua, kwa sababu haileti maana tukianza kulumbana hivi na hivi. Bigi anasema kafanya, si tunasema hajafanya, haileti maana. Kwa hiyo si tumwachie Mwenyezi Mungu tu,
Mnamwachia Mwenyezi Mungu.
tumwachia Mungu, ila inatukata sana.
Ulibahatika kukaa na Fella nyakati hizi?
Si nipo naye nyumbani, nipo naye, hawezi kuongea, hawezi kuongea vitu, hawezi kuongea, hawezi kuongea vitu kama hivyo, anaviacha viflow kama anasikia ila hawezi kuongea.
Baba anasemaje? Hajasema chochote baba. Ulimuuliza? Ameyasikia? Mama anasemaje?
Bi mkubwa, si unajua bi mkubwa naye hawezi kuongea, aliongea huko ikaonekana kama mabishano. Tukamwambia bi mkubwa, tulia, usiongee sana, acha mkubwa kave kwenye hali yake mwenyewe. Mungu akija kumsaidia ataongea, atajulikana mbivu zipi mbichi zipi,
Kwa maana mnasubiria imarike kiafya aje kuongea.
aje kuongea baadaye. Mungu atamsaidia,
Si hapo. Au mtoto wa Fella kwamba ni kama Diamond amechukulia au upepo kumpita amekuja na hizi hapa mada. Wewe unaamini kwamba Diamondplatnumz upepo wake wa ngoma yake mpya ya Happy umepita?
Umepita, ndio maana haijafanya vizuri. Ushaona? Haijafanya vizuri kabisa, na watu wangempandishia ile ngoma ina siku mbili, tungejua kabisa hata ile views ambao wamefikisha leo wasingefika. Beni na Kiba wangempandishia ina siku mbili, ila walichelewa kidogo. Wale wana siku Monde ana siku ya 4, wao wamepandisha ngoma na siku ya 3. Umeona? Hiyo distance ambayo ipo peke yake hapo ndio imemsaidia kufika pale, lakini wangempandishia tungekuwa tunaongea mengine.
Sasa ukija kwenye ngoma ya Kiba kuna ule mstari ambao unapanda kwamba hiyo bili ni ya Ali, kwamba asilipe mwingine. Tunarudi kwa Monde alivyosema kwamba hiyo bili ya Fella asilipe mwingine, acha nilipe mimi matibabu yake.
Umeniacha kidogo hapo eh?
Si ngoma ya Kiba inasema kwamba hiyo bili ni ya Ali asilipe mwingine. Ni kama Monde ambaye alivyochukua bili ya Fella akasema hii silipe na mwingine yote, nitalipa mimi Bigi katika matibabu ya Fella.
Aya, na ile hakulipa yeye haikuwa sahihi. Nakataa, haikuwa sahihi kama nilivyokuambia.
Kwa sasa hivi tukizungumza uhusiano wa familia ya Fella na Diamondplatnumz ni mkubwa kiasi gani au umepungua kwa kiasi gani?
Mwisho wa siku haya maisha yanabidi yaendelee, uhusiano upo, maisha yanabidi yaendelee kwa sababu sisi hakuna mkamilifu. Tumeflash na mahusiano kama kawaida.
Amwishi kinafiki.
Hatuishi kinafiki, tuko lili, mahusiano kama kawaida.
Ushawahi kuongea na Bigi?
Bigi mimi naongea naye mwisho shughuli ya juzi mimi nilikuwepo.
Ah?
Mi Bigi naongea naye na hapa na mpango wa kwenda Wasafi.
Ninavyokuambia.
Kwenye tunatuambia Watanzania
Nakwambia tu Bigi, mimi naongea naye muda wote, na hapa na mpango kwenda Wasafi. Kwa hiyo si hatuishi kinafiki, wakae tu siku yoyote wanaweza, kamera zipo, tukaibuka Wasafini wakashangaa.
ukaibuka mjengoni
Kwa hiyo si hatuishi kinafiki.
mtoto wa Fella.
Mtoto wa Fella, mkubwa Fella, Kolisi mnyama.
Bwana, umeongea kwa kipana, umeongea kwa huzuni na bashasha pia. Sisi kama Rich Media bwana, tukushukuru kwa muda wako na tumwombee mzee Fella meneja mwenyewe kwamba aimarike kiafya, aendelee kupigania maisha ya dunia, utafutaji wa riski na mambo yake mengine. Bado familia inamhitaji, bado watoto mnamhitaji baba.
Na hata Watanzania pia tunamhitaji kwa ujumla. Kwa hiyo bado nafasi yake ipo pale pale. Dua zenu si tunamwombea kila siku, Mwenyezi Mungu atamsaidia, atarecover na majukumu yake ya kila siku atarudi kuyapambania. Kwa hiyo dua zenu na Watanzania tumwombee sana Mshua.
Bwana, amin.
Amina.
Bwana, shukrani sana, tukushukuru sana kwa time yako.
Poa, karibuni sana.
Until the next time.
I see you.